Na uishi milele.
Then the commandments.
Basi zile amri.
Praise the Lord.
Amen.
The judgments of God.
Zile amri za Mungu, zile amri za Mungu.
The statutes. And he says, which if a man do,
Anasema kuwa iwapo mwanadamu atazishika, atazitenda,
he shall even live in them.
yeye ataishi ndani yake.
There is life in the commandments of God.
Kuna uzima katika zile amri za Mungu iwapo wewe utazitenda.
If you do. 12.
12.
And he adds, he insists.
Anaongezea na kusema, anasisitiza.
You know, 11, he talks about the commandments
11 anazungumzia kuhusu amri kwa ujumla.
generally. Praise the Lord.
Amen.
You know, generally it means 10 of them.
Kwa ujumla inamaanisha zikiwa 10 pamoja.
Praise the Lord.
Amen.
But in 12, he insists about one of them.
Lakini 12 anasisitiza juu ya moja baada ya kujumlisha,
After generalizing, and he says, these are the commandments that if a man do, he will live by them.
na akasema hizi ndizo amri, iwapo mwanadamu atazitenda ataishi.
But he also narrows down to one.
Lakini anafupisha zote kwa moja na anazungumzia 12.
And he talks about it. 12. Moreover, also I gave them my Sabbaths
Tena naliwapa sabato zangu
to be a sign between me and them,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
that they might know that I am the Lord that sanctify them.
ili wapate kujua kuwa mimi Bwana nawatakasa.
You know, the Sabbath, it preaches to you.
Unajua sabato inakuhubiria wewe, hata siku yenyewe.
Even just the day itself. Praise the Lord.
Amen.
When the Sabbath day comes,
Wakati siku ya sabato inafika, amen,
praise the Lord, it puts in your mind.
inaweka kwenye nia zako.
Praise the Lord.
Amen.
It returns you back to the beginning,
Inakurudisha kule mwanzo, mahali ambapo vitu vilianza, mahali ambapo uumbaji ulitendeka.
where things began, where creation happened. In 6 days, you begin to see what happened in day 1, day 2, all the way to day 6.
Pale kwa siku sita unaanza kuona ni nini ambacho kilifanyika siku ya kwanza, siku ya pili hadi siku ya sita, kufikia siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato, ambayo inaitwa siku ya Sabato.
To the point there is the seventh day, the Sabbath day, which is called the Sabbath day. You see, just the day itself connects you to the creation.
Siku yenyewe tu inakuunganisha na ule uumbaji na inakuhusiana pamoja na yule muumbaji.
It relates you to the Creator. It tells you there is a creator of the heavens and the earth.
Inakwambia kuna muumba wa mbingu na nchi.
Just everything you see
Yote ambayo unaona
is there because there was a creator.
iko hapo kwa sababu kulikuwa na muumbaji.
That is why there is a seventh day called the Sabbath day.
Na ndio maana kunayo siku ya saba inayoitwa siku ya Sabato, kwa sababu baada ya kuumba kila kitu Mungu alipumzika.
Because after making everything, God rested. And the seventh day
Na kwa ile siku ya saba,
relates you to that rest
hiyo siku ya saba inakuweka kwenye pumziko ya kuwa Mungu alipumzika,
that God rested. The rest that God had
ile pumziko ambayo Mungu alikuwa nayo baada ya kuumba kila kitu ambacho nyinyi mnaona.
after he had created everything you see. You see, it returns you back to the beginning.
Unaona, inakurejesha pale kwa mwanzo na inakuelekeza kwa yule muumbaji.
It points you to the Creator. It tells you who the Creator is.
Inakwambia huyu muumbaji ni nani.
And besides that, God says, I gave it to them to be a sign.
Na kando ya hiyo Mungu anasema niliwapa wao iwe ishara.
You know what a sign is?
Unajua ishara ni nini?
A marker.
Ishara ni inaweka alama, inaonyesha kitu.
It shows something. Praise the Lord.
Amen.
You know, everything has a sign that identifies it.
Na kila kitu kina ishara ambayo inaitambulisha.
What is it that identifies that I am a man and you are a woman?
Na ni nini ambayo inatambulisha bayana kuwa mimi mwanaume, wewe mwanamke?
Don't tell me, but I know you know.
Usiniambie, lakini najua mnajua.
Praise the Lord.
Amen.
What is it that tells you that maybe a school is a school?
Ni nini ambacho kinakuambia kuwa shule ni shule?
There is always a sign that shows that a school is a school.
Kuna ishara ambayo inakuonyesha kuwa hii ni shule
Or a road is a road.
ama barabara ni barabara.
Praise the Lord. There are markers to everything.
Amen. Na kuna alama kwa kila kitu.
Praise the Lord.
Amen.
And so the Sabbath day is a marker,
Basi siku ya Sabato ni alama,
is a sign.
Kuna iko na alama.
ina alama, ni alama.
Praise the Lord.
Amen.
Is a sign.
Ni alama,
And that sign is between you and God.
na hiyo alama iko kati yako na Mungu,
It puts in your mind
inaweka kwenye nia zako
It makes you to know.
Na inakufanya wewe ujue,
It puts the knowledge of God in you.
inaweka ile hekima ya Bwana ndani yako,
The remembrance of who God is in your life.
ule ukumbusho wa kuwa Mungu ni nani ndani ya maisha yako,
The relevance of the belief in God.
na umuhimu wa kumwamini Mungu, ile hitaji la kumtii Mungu,
The need to obey God. The need to have a relationship with God.
hitaji la kuwa na uhusiano na Mungu, hitaji la kumwabudu Mungu.
The need to worship God. And it says, to be a sign between me and them,
Na inasema iwe ishara kati yangu na wao,
that they might know that I am the Lord that sanctify them.
wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana ninayewatakasa.
Praise the Lord.
Amen.
So there is something about this.
Basi kuna kitu kuhusiana na hii, ni ishara ya Bwana,
It is a sign of God. It returns you to the beginning, to the creation, where God created everything
inakurudisha pale mwanzo, pale kwa uumbaji ambapo Mungu aliumba kila kitu na akapumzika siku ya saba.
and rested on the seventh day. But people don't want to hear about these things.
Lakini watu hawataki kusikia kuhusu mambo haya.
People love so much
Watu wanapenda sana
the struggles, the lack of rest, the sleepless nights, the lack of health.
masumbuko, kutopenda kupumzika, na usiku bila usingizi, kukosa afya.
Praise the Lord.
Amen.
They love the tough yokes, the tough yokes.
Wanapenda zile nira zilizo ngumu.
Praise the Lord.
Amen.
They see themselves that they can bear.
Na wanajiona kana kwamba wanaweza vumilia, wanaweza vumilia yale magonjwa, wanaweza vumilia yale masumbuko,
They can bear the diseases. They can bear the struggles. Everything that comes with the struggles.
kila kitu ambacho kinakuja na yale masumbuko.
They see themselves that they can bear the depressions.
Wanaona kana kwamba wanaweza stahimili mawazo mengi sana,
But I see them, they are not handling it well.
lakini mi naona kuwa haya hawawezi, inawashinda ama kuwalemea.
I praise the Lord. They are struggling to hold up.
Wao wanapambana na kung'ang'ana kuvumilia.
I see the thorns and thistles in the world.
Naona ile miba kule ulimwenguni.
Praise the Lord.
Amen.
Let's return to Genesis.
Turudi pale mwanzo.